Mgomo huo umeanza alfajiri ya leo ambapo madereva daladala wamesema bajaji zinasababisha kazi yao kuwa ngumu na kuwapunguzia kipato kutokana na kuingilia njia zao kwa kuchukua abiria kwenye vituo vilivyotengwa kwa ajili ya daladala, huku baadhi ya wananchi wakisema mgomo huo umeathiri shughuli zao za kiuchumi na kijamii.
Kosa ni la bajaji. Kwa nini Mbalizi tuende kwa 400 alafu leo tuanze kwenda kwa 1000? Na kosta zile nini? Au jiji kama ni la bajaji basi zikae bajaji tu lieleweke. Lakini kama jiji linakubali kuwa na haisi na bajaji, serikali itengeneze utaratibu, bajaji zipite wapi, daladala zipite wapi? Pia mnatutesa.
Nikitoka Uyole mpaka hapa Mwanjelwa Kabo wanasema 1000. Nitoke hapa Mwanjelwa hapa niende mjini 500,000. Sasa inatuumiza sana. Sasa tunashindwa kuelewa kwa sababu kwa nini imekuwa hivi. Na mkuu wa mkoa ndio anatakiwa alichukulie ufumbuzi juu ya hili.
Asi daladala tumegoma kwa sababu bajaji zinasumbua sana barabarani, zinaenda mpaka Uyole, zinaenda mjini, zinaenda kila mahali. Kwa hiyo tumeamua sisi tugome, tuuze magari tununue na si bajaji. Sababu mkuu wa mkoa amesema tuuze magari tununue bajaji kama mtu anaona nani. Mpaka tupate mwafaka ndio tutajua.
Goma tumepumzika kwamba magari yauzwe na sisi tupate bajaji tufanye kazi. Maanake mkuu wa mkoa kwa maelezo aliyotoa mkuu wa mkoa anasema tuuze magari tununue bajaji. Kwa hiyo kama sisi mabosi wetu wamekubali kwamba wauze magari ili wanunue bajaji tuingie barabarani ili huu mkoa tuone kama mkoa utakuwa vizuri au utakuweje, na sisi tuwe madereva bajaji.
Akizungumzia suala hilo, mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila amesema hawezi kuziondoa bajaji kwenye barabara kuu kwa sababu ni miongoni mwa vyombo vinavyoajiri vijana wengi kwa sasa.
Sitazitoa bajaji kwenye barabara kuu. Sitazitoa bajaji kwenye barabara kuu. Kilichopo Mbeya ni kwamba bado hatujabahatika kuwa na barabara zilizo imara kwenye barabara kuu. Na kwa mantiki hiyo siwezi nikamuonea mtu wa bajaji kwamba atoke kwenye barabara kuu aende kwenye service road ambako anaweza pia kupata ajali zaidi na abiria wake, na tukajikuta kwamba tunapata disaster kubwa kuliko disaster iliyopo sasa. Kilio hiki cha watu wa daladala ni kwamba bajaji ziweze kupita huko au la zisipite njia kuu, ili angalau abiria wote njia kuu waweze kuchukuliwa na daladala. Kuna watu vinara ambao sasa hivi wameanza kuwapiga watu wa bajaji kwamba kwa nini wanabeba abiria. Hawa tumekwisha anza kuwakamata. Na nitoe wito kwa viongozi wote kwamba migomo si suluhisho la kufikia ukomo wa kutatua tatizo. Kwamba hata mimi hapa na mabasi, yapo mabasi ya jeshi, yapo mabasi ya polisi, yapo mabasi ya magereza, yapo mabasi ya mahakama, naweza nikayatumbukiza barabarani na kamwe daladala yote isirudi tena katika maisha yake.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Mbeya, mimi ni Grace Mwakalinga, EATV.